Karibu kwenye listi mpya kabisa. Hii ni listi ya mastaa wa kike ambao kimsingi bwana wana tattoo nyingi sana. Yani mwili ni mmoja, tattoo zilizo nyingi. Yani tattoo zimejaa kinoma noma. Na inawezekana tattoo zina maana au tu alimpenda shoga yake akaamua achore. So hawa ni listi chache kati ya ile kubwa ambayo tunayo. Nimekuletea top 5 hapa. Utapita mmoja baada ya mwingine. So namba 5 yupo Gigy Money, Gigy mwenyewe mwenye kiki zake. Of course, Gigy Money ni mmoja kati ya mastaa wa kike ambao wana tattoo nyingi sana mwilini mwake na amezichora sehemu mbalimbali. So ukimwangalia hapa kwenye mkono wake wa kulia, hizi hapa utaona kuna tattoo, sijui hata ina maana gani. Yes, hapa amemwandika Myra. Yes, huyo ni Myra amechorwa hapo. Lakini ukija mkono wa kushoto utakuta kuna kipepeo kimechorwa, lakini pia kwenye paja kuna tattoo moja. Lakini ukija tena hilo ni paja la kushoto. So la kulia tena amechora ua kubwa kabisa. Bado hii tattoo ndio itaonekana vizuri kabisa akivaa vinguo vifupi. So shingoni pia kama unavyomuona hapa ana tattoo nyingine tena. Yes, kama nilivyokuambia hii tattoo inahitaji tu nguo fupi ionekane vizuri. So kama unavyoiona hapo, yes, inakuja kuonekana vizuri kabisa kwa uzuri. So Gigy Money na tattoo hazipungui 5. Yes, hazipungui 5, inawezekana nyingine zipo sehemu ambazo hatuzioni. So Gigy Money yuko na tattoo kama hivyo. So shingoni hapo kamwandika Lisa. I don't know ni nani, inawezekana ni mama yake. Yes, ya mkononi hii hapa yenye kipepeo imeandikwa star, lakini pia hapa shingoni kwake upande wa kulia kuna nyota nyota. So hizo ni tattoo za Gigy Money kimsingi kabisa. So ana tattoo ambazo hazipungui 5, 6 hivi, ziko nyingi sana. So huyo ni Gigy Money ambaye yupo kwenye listi yetu na ni namba 5. So anayefuata kukuwa na tattoo nyingi bwana ni huyu Lulu Diva. Yes, Lulu Diva bwana ana tattoo. Sijui kuna siri gani ya kuweka tattoo hapa chini ya kwenye eneo la mapaja. Inawezekana ni nguo fupi ndio kwa ajili ya hilo kama unavyomwona hapo Lulu Diva. Yeye ni moja pia kati ya wanadada ambao wana tattoo nyingi sana. So kama unavyomwona hapa mkononi, yes, ana tattoo pia mkononi, ambayo nadhani kuna kitu ameandika kina maana kwenye maisha yake. Yes, ambayo ni hii hapa niliyokuwa nakuambia. Mtoto wa Kitanga huyu. So tattoo inawezekana ni sehemu ya urembo pia. So Lulu Diva ndiye yupo kwenye namba 4, naye pia ana tattoo nyingi. So ya kwanza hii nimekuonyesha iko hapo mkononi, lakini ya pili ndio hii hapa. Sasa huku ndio kama nilivyokuambia hatuwezi jua kuna tattoo ngapi ambazo zipo sehemu ambazo hatuzioni, si ndio? So kuna hiyo ya hapo pajani, kuna ya mkononi, kuna ya yes, kuna hapo kwenye mkono kabisa, alafu kuna ya huko mabegani. So Lulu Diva pia yuko kwenye hii listi bwana, na tattoo zake zenye namba fulani, si ndiye? Sawa. So tuende kwa namba 3 ambaye hapa tunakutana na Mimi Mars. Yes, Mimi Mars naye ana tattoo jamani, nyingi nyingi kidogo, kama kawaida nilivyokuambia hazipungui 5 kwa Mimi Mars. Kwanza kama unavyoona hapo kwenye bega la kulia kuna tattoo ambayo ameandika, sijui ameandika kitu gani mpaka tu zoom. Lakini kama unavyoona hapa, huu mkono kabla haujakunjwa hapo kuna kopa fulani, lakini pia mkononi kama unavyomuona hapa, yes, tattoo hiyo hapo. So let's do kwenye sehemu ambayo tutaiona vizuri hii tattoo. Okay, so kama nilivyokuambia, anayo begani, alafu kuna hii hapa mkononi, alafu kuna hii ambayo iko hapa mkononi akiukunjua. So sio hizo tu, lakini kuna hii pia ambayo iko hapa pajani pia. Aha, kama unavyoona hapo kwenye kisketi chetu kizuri kabisa, kuna hii tattoo hapo ambayo pia kama umeangalia video zake, kwa mfano Mua tulikuwa na shoot ni ya kitambo kidogo hiyo ngoma, lakini alipendeza sana na hii tattoo ndio ilipata kuonekana vizuri. So hivi ndivyo ambavyo nimekusogezea kwa upande wake Mimi Mars. Yes, kama unaiona hiyo hapo ni kama kitu kimefungwa. So kumbe mapaja yote mawili yana tattoo. Yes, ila upande wa kulia ni ua na upande wa kushoto Upande wa kushoto ni kama kitu kimefungwa hivi afu kimening'inia, I don't know, ni kama kamba. Yes, so nyingine ile ya begani na nyingine hapa hatuzioni. So yes, hazipungui 5 pia kwa Mimi Mars, moja kati ya mastaa ambao pia wana tattoo za kutosha. Of course ni part ya urembo, kupendeza, kupendeza, kupendeza kwingi. So tuendelee na list yetu ambapo tuende kwa namba 2 ambapo hapa tunakutana na Irene Uwoya. Irene Uwoya na Jux tuseme kuna kamfanano kwa sababu Jux naye ameweka tattoo hapo hapo. Maeneo hayo hayo unayomwona Irene ndio ameyaweka pia Jux. Ni maneno fulani. Sijawahi kuelewa nini ameandika hapa Irene, lakini hana tattoo hii tu. Yaani sehemu za juu kwanza kuna hii ambayo unaiona hapa upande wa juu, tuseme juu ya kifua, juu ya nanili, alafu kuna hii hapa ambayo ipo bega la kulia kama unaiona vizuri. Hii iko upande wa kulia hapa. Halafu kuna hizi ambazo ni kama vimiguu vya mbwa hapa. Hapa kuna vimiguu fulani hapo. Yes, lakini kama haitoshi ana tattoo ya Krish, kamchora Krish hii hapa pembeni. Hebu tutafute picha ambayo inaonekana vizuri. So Irene ana tattoo nyingi sana sana sana. So kuna hizi za mkononi hapa ambayo hii moja kimsingi ni alimfuta mtu hapa. Kuna mtu aliandikwa, lakini mkononi kama unavyoona ziko mbili. Yes, kuna hiyo na hiyo hapo, zote ziko maeneo ya mkononi, lakini pia yes, very nice. Hii inaonyesha vizuri kidogo. Yes, so Krish huyu huko mkono wa kulia, alafu mbili hizi hapa mkono wa kushoto, hii mbili hizi hapa mkono wa kulia, na mbili tatu zipo juu. So ana tattoo, tukianza hapa ni hii ni moja, mbili inapatikana hapo, 3, 4, 5, 6, 7. Hizo ni tattoo za Irene Uwoya kwenye ubora wake kabisa. So tufahamu ambaye yupo kwenye namba 1 yetu anayetuongozea kwa kuwa na matatu mengi zaidi ni huyu Amber Lulu. Bwana Amber Lulu ana tattoo. Sio tu tattoo, ni kubwa zenye ujazo wa kutosha. Unaiona hii mkononi? Hii kuna nguo anaweza akavaa, unaweza kusema ile nguo imeishia pale, lakini hiyo sio nguo. Hiyo ni tattoo ambayo Irene yuko nayo kwenye bega lake la kushoto. So amekuwa ni mchoraji wa tattoo wa muda mrefu sana na anazipenda sana. Huu mkono umejaa tattoo, kifuani hapa kuna tattoo, mkononi hapa kuna tattoo, mkono wa kulia na wa kushoto zote kuna tattoo kama unavyomuona kwa ukaribu kabisa. Hizo ndio tattoo. Hii hapa ya kifuani kidogo imefichwa fichwa haionekani, lakini pia mguuni kuna tattoo hizi hapa, na mgongoni pia ana tattoo nyingine, shingoni nyingine, hizo hapo. So tattoo ambazo anazo Amber Lulu, kama Irene Uwoya zipo zaidi ya 7, basi huyu zipo hadi 10. So tupige countdown kidogo. Picha inamuonyesha vizuri kidogo hii hapa. So moja hii upande wa kulia, mbili ya kushoto. So shingoni anayo ni 3, hii ni 4, hii ni 5. Ukishuka mguuni hapa kunakuwa kuna 6, kuna 7. Nimekuambia pia mgongoni yupo na tattoo nyingine tena ambazo kimsingi ni nyingi pia mgongoni. So tujaribu hapa kuangalia kwenye page yake ya Instagram ambayo kama nilivyokuambia ziko nyingi pia na mgongoni, ili ukapate kuziona, kupata picha kabisa halisi ya kwamba ana tattoo ngapi. So kama unavyomuona hapo, hizo hapo tattoo ni nyingi sana sana sana. So huyo ni Amber Lulu ambaye kimsingi yeye ndio anayetufungia listi yetu kuwa na mastaa wa kike ambao wana tattoo nyingi sana mwilini na kimsingi anapenda sana. So zinaweza zikawa zinaongezeka kadri siku zinavyokuwa zinaenda. Mpaka hapo ndio tumekamilisha listi yetu ya mastaa wa kike ambao wana tattoo nyingi zaidi kwenye miili yao ambazo zinaweza kuwa zina maana au tu ni urembo, amependa ua fulani ambao bana nichore hapa. Mambo yawe hivyo bwana. So mpaka hapo tukutane tena kwenye listi kali nyingine.